Kutoka Khartoum mpaka mpakani mwa Ethiopia panaitwa Matema, ambayo ni umbali wa kilomita kama 900. Kwa akili ya kawaida unaweza kusema ndani ya siku moja wangeweza kufika pale, lakini hawakuweza kufika kutokana na changamoto za kiusafiri. Walianza safari mchana, wakalala katikati, kesho yake tarehe 25 wakaweza kufika hapo Matema. Hapo ni mpakani. Kuna taratibu pia za ki immigration ambazo pia tuliiomba serikali ya Ethiopia na Mheshimiwa Rais mwenyewe aliiomba serikali ya Ethiopia kuhakikisha kwamba raia wetu wanaweza kupata huduma zinazotakiwa na waweze kupita pale bila matatizo. Na kweli tunaishukuru serikali ya Ethiopia kwa kutuwezesha kuweza kuwawezesha raia wetu kupita. Kwa hiyo baada ya kufika pale Matema ilibidi wasafiri tena kwa gari mpaka uwanja mdogo ambao unaitwa Gonda. Uwanja huo tungeweza kuutumia kuwachukua raia wetu moja kwa moja kuwaleta hapa Tanzania kwa kutumia ndege yetu ya shirika letu la ndege la Tanzania, lakini uwanja ule ni mdogo. Kwa hiyo ilibidi sasa tukodi ndege nyingine pale ambayo iliweza kuwachukua raia wetu kutoka pale mpaka kuwafikisha Addis Ababa. Kwa hiyo zoezi hilo, kwa sababu ni ndege ndogo na raia tulioweza kuwaleta hapa ambao tunapokea ni 206, haikuweza kufanya safari moja, ilibidi ifanye safari mbili. Kwa hiyo waliweza kufika pale asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, ambapo baada ya kufika pale sasa wamekuta ndege yetu iko tayari, ndege ya shirika letu la Tanzania, na imeweza kuwachukua na kuwafikisha nyumbani salama. Wote wako salama, ni raia 206. Kati yao ni wanafunzi ndio wengi, lakini pia na maafisa kutoka ubalozi wetu wa Khartoum Sudani na baadhi ya raia wachache. Wote wako salama, wako kama wawili mmewaona kwamba wakichukuliwa pia kwa wheelchairs ambao tayari tumekwisha fanya utaratibu wa kutoka hapa moja kwa moja ambulance iko pale inawapeleka hospitali waweze kupata matibabu au huduma, lakini hali zao sio za kutisha. Katika hali kama hii kutakuwa na mishtuko, kwa hiyo kuna wale watakaoshtuka ambao watahitaji kupata huduma baada ya hapo. Changamoto nyingine ambayo tumeipata, kama mnakumbuka siku ya kwanza nilisema kwamba tunao raia kama 210. Na siku ya pili nikaambia tunao ambao wako tayari ni raia 200 tulivyokutana. Leo nawaambia waliofika hapa ni 206. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kokote waliko nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanapokuwa nchi za nje wanakwenda balozi zetu, balozi zao kujiandikisha ili watambulike. Kwa hiyo inapokuwa kwamba uko unatambulika na ubalozi, kunapotokea matatizo kama haya ni rahisi kwa balozi zetu kuwafikia Watanzania walioko huko, kuwafikia Watanzania walioko huko. Kwa hiyo na hiyo pia ilikuwa ni changamoto kuweza kuwapata Watanzania wote. Kwa hapa angalau wengi walikuwa ni wanafunzi, lakini unakuta nchi zingine watu wametapakaa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana niombe kuwaomba Watanzania wote wajiandikishe.
Kwa niaba ya wenzangu tuliookolewa, naomba nitoe shukrani hizi zote zangu za kundi langu tuliokolewa kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali yake na kwa uongozi mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa operesheni hii ambayo imekuwa na changamoto nyingi, lakini hatimaye imefanikiwa na leo maisha ya Watanzania yameokolewa, wameweza kurudi nyumbani wakiwa salama, furaha zimeenea kwetu sote. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana na ni muhimu kulitambua na kutambua namna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anavyojali maisha ya Watanzania na usalama wao, ndio akatumia maamuzi haya kwa wakati na akaweza kutengeneza hii timu ambayo kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Nje ikawa inaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje tunaye hapa, Mheshimiwa Dr. Stagomena Tax. Kutoka siku za mwanzo mapigano yalivyoanza, amekuwa anawasiliana na mie muda wote, nazungumza muda wote kwa sababu mpaka akijua sauti yangu na akaizoea. Pale ninapofuraha anajua, pale ninapoghasika anajua, ninapokuwa kwenye stress anajua. Ndio maana leo nimekuja hapa naambia, balozi, naona leo una furaha. Ni kweli, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa, heti kubwa ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri akiwasiliana na mimi asubuhi, mchana, usiku. Nadhani siku kama ilikuwa nakunywa mwanzo chai au akiwasiliana na mimi mchana, nadhani ilikuwa hakuli mwanzo mpaka anisana na mimi, na ilikuwa hawezi kulala kabla hajawasiliana na mimi. Na mara nyingine Kwa vile juhudi yake na hima yake kutaka kwamba Watanzania warudishwe, na mimi na changamoto zilikuwa kule, na basi nilikuwa naogopa wengine hata kupokea simu yake. Basi unasema Mheshimiwa Waziri ataniuliza swala kadhaa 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 kadhaa, majibu hapa amekwama hapa, na mjibu nini? Lakini kwa sababu pia alikuwa ananipa maelekezo ya miongozo ya namna ya kukabiliana na zile changamoto, nilikuwa nafarajika pia kupokea simu ya Mheshimiwa Waziri, kupokea zile miongozo yake na maelekezo yake. Mheshimiwa Waziri, asante sana, umefanikisha sana hili, tunashukuru sana. Na nilikuwa nawaeleza Watanzania wenzangu pale kwamba serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko nyuma yao katika kutaka kuwaokoa, na juhudi za Mheshimiwa Waziri nikiwaeleza juhudi za vyombo vyetu vyote vya serikali pamoja na ofisi ya Rais na taasisi nyingine zote nikiwaeleza. Na sio hapo tu, pia nikiwaeleza namna Watanzania walivyoshikana katika jambo hili, na kitu ambacho kizuri nimekipenda ile namna ambavyo Watanzania wameonyesha upendo, umoja na mshikamano katika jambo hili, na katika dua zao, maombi yao, na basi alikuwa anatupa nguvu, ujasiri na faraja katika hali ya dhiki sana. Asanteni sana Watanzania, furaha hii na ushindi huu ni wetu sote Watanzania.
Omba sana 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 tuendelee kushirikiana kwa dhati kabisa katika kuleta maendeleo ya nchi yetu kupitia vijana wetu. Lakini pia nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli amejitoa, na kila muda tulipokuwa tunampigia simu wakati wa usiku, muda wote alikuwa anapokea na anatupa update nini kinachoendelea kule, na ili kidogo lilikuwa linatupa faraja kidogo. Lakini kwa pekee pia nimshukuru Mheshimiwa Balozi, kwa kweli naye pia tunamshukuru sana sana sana. Amefanya kazi yake vizuri sana na ametuonesha ushirikiano wake mzuri sana, lakini pia ameonesha uzalendo mkubwa sana.
Sisi kama Air Tanzania mnafahamu kabisa jukumu letu sio tu kufanya biashara, lakini pia ni kushiriki katika matukio muhimu kama haya ya kijamii, kwamba sisi kama shirika la ndege la Tanzania na linalomilikiwa na serikali kwa 100% tuna jukumu la kuwa sehemu ya matukio, kushiriki katika matukio mbalimbali ya kijamii ili tuweze kufanikisha azma tofauti tofauti za serikali na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo ningependa tena kuwashukuru wanahabari kwa kutenga muda wenu kuja kushuhudia tukio hili, lakini vile vile kushukuru tena serikali kwa kufanya maamuzi ya haraka na mazuri kurejesha Watanzania wenzetu walikuwa wametumwa nchini Sudan. Na sisi kama Air Tanzania tunasema na naendelea kuahidi kwamba tutatoa kipaumbele na tutakuwa mbele kabisa kuweza kuhakikisha matukio kama haya mengine tunashiriki kikamilifu.